Kutoka Marekani bila shaka www.castv.co.ke. Pia sema na mimi kwenye @DJSweetK. Karibu sana.
Asante.
What's up, man?
I'm good, I'm good, man. Yeah, niko fiti.
Ongea kwenye microphone tu ndio wakuelewe kule.
Yeah. Kabisa kabisa.
Yeah, what's up? Looking good?
Asante manze, nashukuru.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Ulinitumia picha, umepiga masuti fulani, nikiangalia video masuti fulani, nikajua huyo ameomoka.
Mbaya sana. Mungu tu ni Mungu tu.
Ni God.
Mungu anasaidia.
Anyway, tuambie kuhusiana na Swaggist Versatile.
Yeah. Swaggist Versatile ni msanii wa Kenya ambaye anaimba muziki wa kizazi kipya ambaye anawakilisha Kenya kabisa kwa jumla yani.
Yes. Yes.
So mimi nafanya style tofauti tofauti, actually that's why inaitwa versatile. Nafanya wengi wamezoea kusema bongo, but mi nafanya afro zouk, nafanya zouk na pia nimeweka kiafrika Afrika, so generally naguzaguza kila place.
Anyway, actually umeraise kitu kizuri sana ukizungumzia kuhusiana na Bongo Flava. Wasanii wengi wanaamini kuwa mwimbaji yeyote ambaye anaimba lugha ya Kiswahili na ana flow katika mitindo ya R&B anakuwaga msanii wa Bongo.
Yeah, hivyo ndio watu wengi wanajua, lakini bongo unajua ni Tanzania yani. Unajua watu wamezoea kusema bongo ni mziki wa bongo, lakini bongo ni Tanzania.
Naam.
Yani sasa bongo flavor ilikuwa ni mziki ya Tanzania. Venye kuna Kenyan flavor.
Naam.
So si bongo si style, bongo flavor si style.
Aha, that's good. Ni mziki wa Tanzania.
Ya kweli.
Anyway, that's good. Swaggist, nimepronounce vizuri?
Yeah, swaggist nafaa kwa swaggist.
Swaggist, Swaggist.
Hiyo tuisome.
Swaggist, eh? Watu wa Bongo wanasema Swaggist.
Yeah, swaggist.
Swaggist then versatile.
Yeah, swaggist versatile.
Okay. Tuzungumzie kuhusiana na journey yako ya mziki. Umeanza mziki, you are in the music industry right now. Naona kazi zako is very great.
Yeah, kweli. Nashukuru sana.
Mtu hawezi kuamini kuwa ushapitia challenge yoyote.
Yeah, unajua hakuna kitu ambacho ni rahisi. Wanasema easy come easy go, unaelewa?
Yeah?
So kila kitu kuwa na safari yake, na huwa wanasema kitu kizuri ni kile ambacho kinachukua muda, na ukikipanga vizuri vile inafaa, baada ya muda kitu huwa kinakomaa na kinakuwa fiti zaidi.
Aha.
Ah, kweli.
So what keeps you going?
What keeps me going ni zile dreams za niko nazo. Kuna zile ndoto ambazo niko nazo. Mi ni msanii ambao nimekuwa nikisikiza mziki wa Kenya, nimeangalia mziki wa Kenya tangu zile, unaona saizi wanasema zile nyimbo za kitambo, ma old school.
Yes.
Lakini sasa mimi nimekuwa nikizisikiza time ilikuwa old school, walikuwa wanasema hii ni mziki wa kizazi kipya back then in 2003, 2004, walikuwa wanasema hii ni mziki wa kizazi kipya. Sasa hizi tunasema ni old school. So mimi nimekuwa nikifuatilia mziki tangu huo wakati wote, na nikajua tangu class 3 nikasema mimi nataka kuja kuwa msanii nikikuwa mkubwa, unaelewa? So cha kinanikuza, yani cha kinafanya I keep going ni zile ndoto ambazo nilikuwa nazo. Nilikuwa naangalia chini nikiwa mdogo, nilikuwa nataka kuja kuwa msanii mkubwa kabisa Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na hata dunia mzima, unaelewa?
That's good.
Na nikiangalia zile ndoto niko nazo ndio naona I have to work hard ndio nifike huko, unaelewa?
That's good. Yeah.
Yeah, ili niweze kushindana na kina Diamond na kina Burnaboy lazima nijitie bidii, eh.
Kabisa. This is amazing. Msanii ambaye anashindana na kina Diamond na kina Burnaboy katika level za kwake. Asante sana. I like that kwanza, the confidence in himself, yeah?
Nashukuru.
Labda tuzungumzie pia kuhusiana na swala la mziki wako. What inspires you behind your music? Kitu gani kinakupatia msukumo zaidi kando na kutafuta dola, kando na passion, kando na vitu vya kawaida kuwa tayari naona una kipaji kweli kweli?
Nashukuru sana.
What keeps you on track kuwa music is the right thing, na nikiangalia katika vision za kwangu naona mziki tu ndio utanikomboa?
Unajua kando na zile ndoto zenye uko nazo, kando na passion ya mziki na talent, pia ni the love that I have for Kenyan music.
Yeah.
Ile love ni ile nimeangalia pale mziki. Unajua mziki wa Kenya ulikuwa unaheshimika sana Afrika mzima kitambo. Na kuna vile hao wenzetu walikuja wakatuzidi kidogo, na naona watu wanaanza kutufananisha. Oh, mbona nyinyi hamfanyi kama kina Diamond? Mbona nyinyi Diamond amefanya hivi, sijui Harmonize amefanya hivi. So mi cha kinanisukuma pia ni TBD katika kazi yangu ni ninataka kuja kuonyesha watu kuwa Kenya tuna uwezo sana, kwa sababu tumekuwa na uwezo tangu kitambo na bado tunaweza fika huko.
Naam.
Cha pili pia ni unachukulia kama kazi, unajua muziki ni kazi, na kila kitu inahitaji kuwe, kila kitu ambacho unafanya unafaa kuwa na bidii fulani na unafaa kuwa na maadili, unaelewa?
Naam.
Usifanye kitu kama unajua hutaki kufanya kitu na bidii yako, afadhali usikifanye, unaelewa? Hivyo ndio nimesema.
Bora ukiache.
Achana nacho tu, kwa sababu hiyo ni time yako unaweka.
Labda tukizungumzia kuhusiana na majirani zetu Tanzania ambao wana support sana Bongo Flava ya kwao.
Ya kweli.
Alafu kisha tuzungumzie katika ndugu zetu pia majirani wa Uganda wanaimba sana katika lugha za kwao.
Yeah.
Lakini Kenya bado tumepoteza sana identity, yani Tunakuwa hatuelewi identity yetu ni ipi, na pia watu waelewe kuwa gengeton ndo identity yetu, sheng ndo identity yetu. Kwa watu kama unaweza kuambiaje?
Chenye watu ni hivi, eh? Unajua Tanzania hawaimbi tu kuimba peke yake. Kuna watu ambao wana rap, kuna watu ambao wanaimba singeli, kuna watu ambao wanaimba zouk, yeye tunaimba kama kina Jux, unaelewa?
Kabisa. Yeah.
Hii ni style ya kina Jux.
Yeah.
Kuna watu ambao wanafanya Tanzania hawafanyi, watu hawafanyi style moja, unaelewa?
Yeah.
Lakini ni ile tu watu wameshazoea kuwa oh, watu wakiimba wameimba bongo, na ndio nakosoa watu nasema kuwa bongo si style ya mziki. Bongo ni mziki wao na identity tuko nayo, unaelewa? Na ukiangalia mimi naona Kenya kuna wasanii ambao wanafanya kazi nzuri sana. Kuna kina Nadia, kuna kina Arrow Bwoy na Otile Brown ambao wamekubalika, unaelewa? Na kila kitu ni kulingana na venye unafanya. Ukizidi kufanya bidii na uzidi kufanya jinsi mambo yanafaa kufanyika na uchukulie mziki kama kazi, watu bora unapatia watu kazi nzuri, watakuja kukubali.
Naam. Yeah. Naam.
Unajua lazima itakubalika siku moja.
Aha.
Kweli.
Labda kwa sababu umewataja kina Nadia, kina Arrow Bwoy, na tayari naona katika nyimbo yako ya Controller umemshirikisha msanii mkubwa sana kutoka Kenya, Uprising Star fulani Benzema, ambaye anajitaga ndoto moto, foto moto, alafu hiyo ndoto inatoagaje?
Ya kweli. Kabisa Benza. Foto moto. Inaleta ndoto moto. Kabisa kabisa.
Asante sana. Labda umewataja Nadia na pia Arrow Bwoy. Kuna wasanii wa gani ambao ungependa kuwashirikisha zaidi katika project za kwako in future?
Mimi ni msanii ambaye ni fan mkubwa sana wa muziki wa Kenya, na huwa mimi nasema kuwa katika hii industry mimi sishindani na mtu yoyote, ila unajua hatuwezi enda sehemu yoyote ikiwa siwezi enda mbali nikiwa peke yangu, ama siwezi kukomboa muziki wa Kenya nikiwa nafanya kazi peke yangu, unaelewa?
Yeah.
Muziki haiwezi kuwa muziki wa Kenya ukiwa msanii peke yako.
Naam.
Lakini tukiwa wasanii wengi ambao tunafanya kazi nzuri kama kina Arrow Bwoy na hao wengine wote, tutaenda mbali zaidi. Kwa hivyo mimi ningependa kufanya kazi karibu na kila msanii wa Kenya ambaye anafanya kazi nzuri. Cha maana ni tufanye kazi nzuri, unaelewa? Mimi ni mtu ambaye ni fan mkubwa wa kazi nzuri. Na kwa wale watu ambao wananijua, ma directors, ma producer ambao tunafanya kazi, mimi huwa ni mchapa kazi, na tukifanya kazi nataka tufanye kazi ya maana, unaelewa? Kwa hivyo bora msanii ako serious about kazi anataka kufanya.
Naam.
Ukiwa msanii wa Gengeton, ukiwa msanii ambaye unaimba kwa Kikale, ukiwa msanii ambaye wa Kisii, bora unaimba kazi nzuri, atafanya kazi.
Asante. Now that you're talking about msanii akiwa serious, na umesema unazingatia kuwa bidii na passion na vitu kama hivyo.
Ya kweli.
Mwisho wa siku tungependa kujua pia projects zako next ambazo zinakuja. Very important sana kwa msanii yote ambaye anakuja kwa set yangu.
Yeah.
We want to look at your future.
Yeah.
Projects zako zipi zinakuja, unaweza kutuachia exclusive labda?
Yani mimi hata nashindwa nigusie hapo kwa sababu ukikaa umefuatilia kazi zangu huu mwaka, nimekuwa nikiachilia kazi at most nikienda sana maybe 1 month and a half.
Yeah.
Ndio nimepeana gap ya 1 month and a half. Kwa hivyo kuna kazi mingi sana ambazo zinakuja karibu, kwa sababu kila mwezi nafanya achie kazi.
Yeah.
Nimeachia kazi hii Awena, nimeachia wiki iliyopita Ijumaa. Kwa hivyo hata haijamaliza wiki. Baada ya mwezi mmoja bado kuna kazi nyingine ita drop, na baada kwa hivyo huu mwaka niko na kama kazi mbili hivi ama tatu zimebaki, videos pia, si ati ni audio tu peke yake. Nafanya kazi yenye iko na mpaka na video. Kuna kazi tatu zinakuja huu mwaka na bado next year ni fire zaidi. Ikifika Disemba nakaa chini, niliambia timu yangu tukifika Disemba tunakaa chini tunaangalia tumeachieve nini huu mwaka, ni wapi niliteleza, ni wapi nafanya sawa, nini nafanya niongezee, ndio sasa tupande juu.
Aha. Aha. Asante. Labda ukizungumzia kuhusiana na kuwa timu yako, umetaja neno team.
Ya kweli. Kweli.
Ukizungumzia team, ningependa kujua, je, uko na management ama una fight mwenyewe kuwa team wako chini yako ama uko chini ya watu fulani? Alafu pia ningependa kujua, umesema kuwa haupendi sana kushindana na watu na pia kuachia mziki unachia katika mpango wako.
Ya kweli.
Labda unaamini kwenye masuala ya kiki ndio mziki uende?
Unajua muziki ni biashara, wanasema showbiz, unaelewa?
Yeah.
Na kiki ni showbiz. Kwa kizungu kiki ni showbiz, si ndio?
Yeah, definitely.
Na ina depend ni kiki gani unafanya, kwa sababu pia unajua at the end of the day pia ina depend na brand ambayo unaikuza, unaelewa? Sometimes kuna watu ambao huwa wanafanya kiki mpaka wanapitiliza, unaelewa? Huwa wanasahau kuwa wako na familia ambayo ina image ambayo wana preserve. Pia kuna zile kampuni ambazo zinataka kufanya kazi na wewe. Kama unafanya kiki ambazo hazina heshima ama hazionyeshi maadili, kuna kazi utapoteza, unaelewa? Mimi na believe kiki zinasukuma kazi ndio, na hii ni biashara, hivyo ninafaa ikuwe. Lakini pia si believe in kiki kabisa zile zenye ziko zimepitiliza, unaelewa? Cha pili pia about kazi zangu, mi huwa najisimamia mwenyewe, na Huwa nagharamia kazi zangu from scratch mpaka zote. Kama kazi na 1 million na mwaga 1 million zangu, unaelewa? But pia niko na team ya Hits Lab ambayo inanisukuma, inafanya distribution yangu, inanifanyia unaona kama sasa nimekuja na videographer na photographer, PA nini, wote wanakuwa yeah, asante man, nashukuru.
Yeah. Yeah. That's a nice package, man. Thank you.
Hao wote wanakuwa provided na Hits Lab, lakini sasa kuna vile tuna maelewano na kampuni ya Hits Lab.
Naam.
Yeah, lakini kuna maelewano hivyo tunaweza sema, yeah.
Hivi leo ungekutana na msanii ambaye ana kipaji kama chako, ungemfanyia nini ghafla tu binvu?
Tukiangalia mwaka uliopita kuna msanii anaitwa Moji. Ni msanii mkali sana na niliamua kupena kama ni kurudisha mkono kwa sababu Mungu amenijalia pia niko na uwezo wangu kivyangu, nikampatia, nikamsponsor kwa audio, unaelewa? Na nilikuwa nafaa kuendelea mbele lakini ilienda venye ilienda. Mimi ni msanii ambaye na believe in kugive. Na mimi believe in God sana na najua Mungu huwa anabariki mtu ambaye anapeana, unaelewa? Kwa hivyo kama una uwezo sana na una uwezo, yani ile una uwezo ambao ile uwezo wa kikweli. Unajua kila mtu sema ni msanii lakini kuna vitu ambazo tunaangalia, vigezo, passion, talent na vitu kama hizo. Mimi huwa niko willing sana kusupport, na hata by the way, hata sisi vile umeniuliza hivyo, nikitaka naweza peana giveaway moja kali sana hapa hivi.
Unapeana, nakupa hiyo nafasi sasa hivi. Lakini kuna kitu umezungumzia kuhusiana na msanii ulirudisha mkono.
Ya kweli.
Katika Kiswahili cha fasta fasta ama Kiswahili cha haraka haraka, kurudisha mkono ni baada ya wewe ulipokea mkono.
Ya kweli.
Kwanza ulizingatia nini wewe kurudisha mkono, ama kuna kitu ulikipokea? Alafu mwisho wa siku pia umesema kuwa katika kazi zako unaweza kumsupport msanii, lakini kuna ile neno la nipe nikupe lipo ndani.
Ya kweli.
Je, unaamini kuwa katika biashara ya muziki kuna ile story ya nipe nikupe?
Okay, wapo by the way, unaona kwa kawaida katika industry yetu inakuwa na nipe nikupe, unaelewa?
Yeah.
But kuna pia kitu ambacho niliguzia ambacho hujakisema, ambacho nimesema kuwa Mungu anabariki mtu ambaye anatoa. Na ili upate baraka za Mungu lazima ukuwe umetoa na roho moja na umetoa kwa vile inafaa, unaelewa?
Kabisa.
Kwa hivyo ukitoa ukiwa una matumaini ya kuwa unategemea urudishiwe, hivyo kuna vile utapoteza baraka kubwa zaidi, unaelewa?
Yeah. Kwa hivyo kwa kifupi unamaanisha ulishatoaga kikapotea. Ulimsaidia mtu lakini hakuzingatia yale maadili, ama labda hamkuendana, kuna kitu kilipotea hapo, yani kulikosekana maelewano mwisho wa siku.
Kweli venye naweza sema ni hivi.
Fungua roho.
Nikirudi huko nyuma nikwambie vile umesema lazima ulipokea. Mimi nimepokea sana kwa sababu mimi naishi fiti. Ukiangalia video zangu nafanya videos expensive, nafanya video quality na each and every video kuna nini.
So katika swala
Hivyo kupokea nishapokea.
katika swala la kusaidia, ushaisaidiaga mtu akakuzingua labda?
Mimi nikisaidiana huwa sitegemei chochote. Kwa hivyo hata leo nikija nikusaidie wewe sitegemei chochote kutoka kwako, mimi nategemea kutoka kwa Mungu, unaelewa?
Kabisa.
Wanasema unaona disappointments kutoka wapi? Disappointments hutokea pale ambapo unapeana ukitegemea urudishiwe, unaelewa?
Yeah.
Si kila mtu ana roho kama yako. Unaona, ndio unaanza kusikia oh, mimi nilisaidia mtu fulani sijui akawa hivi, unaona? Hiyo inatoka kwa sababu ulikuwa unategemea urudishiwe. Unaelewa?
Asante sana. Alafu kwa mara ya tatu umetaja sana unaishi poa, uko vizuri na umejaliwa.
Yeah, kweli.
Labda umejaliwa na nini?
Kweli.
Umejaliwa na nini? Unafanya kazi gani? Juzi nimesikia kule kwenye matwitter, mimi sijuagi, unajua mimi katika mitandao sikagi sana.
Aha.
Kwanza mimi si mtumiaji wa mitandao. Nilisikia kuna stories za wash wash, sijui watu wanaosha magari, sijui kuna watu wanaosha vyombo, mambo ya wash wash, vitu kama hivyo.
Aha. Maonesha magari, car wash nafanya vizuri sana. Aha.
Labda wewe ni kitu gani unahisi kinakuingizia hela kando na muziki?
Mimi ni mfanyabiashara ambaye nimeguzia sehemu tofauti tofauti. Kwanza professional mimi ni mwalimu unajua.
Ala, unafunza nini?
Lakini ile sifanyi. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na history.
That's good.
Lakini sifanyi, sifunzi, unaelewa? Mungu alishanijalia na hustle zingine ambazo zinaniingizia hela.
Zipi hizo zingine?
Hizo zingine ambazo ni zangu peke yangu, unaelewa? Si hizo ni zangu peke yangu, mimi hizo ni ningependa watu wajue kwa saizi kwa mimi ni msanii tu, hicho ningependa watu wajue saizi.
Hakuna hustle zako peke yako, una wateja, na mimi ningependa niwe mteja wako.
Mengine ni yangu mimi na Mungu tunajua na wateja wangu, sio?
Asante sana. Social media handles za kwako mtu wangu, tugongee zote waweze kukufuatilia.
Yeah, so mazee mafans wangu, mazee nashukuru sana kwa wale ambao umeenda mkaview video yangu mpya ya Wena. Kwa hivyo enda pale YouTube, search Swaggest Versatile, Swaggest Versatile, Swaggest iko na E mwisho na Versatile ni ya TYLE. Alafu msubscribe pale kwa sababu kazi kila mwezi.
Alafu pia Instagram utanipata na Swaggist Versatile hivyo hivyo. Facebook nipata na Swaggist Versatile. Twitter ndio kuna Swaggist KE. Yeah man.
That's good.
Yeah.
Anything to vijana wetu pia ni kitu ambacho sipendagi sana kusahau, kwa sababu siko hapa tu kuwapatia ndugu zetu pale burudani pale nyumbani ambao wanatazama, lakini kuwapatia elimu na kuweza kupatia jinsi ya kuweza kutumia akili zao ambazo wako nazo, because mimi na believe you need to use what you have wherever you are at the point ama huo muda ambao upo.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah. Yeah, kweli.
Labda kwa kijana ambaye anatazama show sasa hivi, awe ni mtoto wa kike ama wa kiume, ndugu zetu, dada zetu, unaweza kumwambia kitu gani aweze kufika katika confidence ambayo umefikia na kuweza kujituma?
Yeah, so cha ningependa kuambia watu ambao wako hapo nje, vijana na pia kuna ambao si vijana lakini bado unajua maisha lazima yaendelee. Me believe in giving up si option. Unaelewa? Kukata tamaa haijai kuwa suluhu ya chochote, unaelewa? Kwa hivyo ukija useme umekata tamaa na maisha saizi, haimaanishi shida yako itakuwa sorted, unaelewa? Kwa hivyo keep trying, jaribu jaribu hapa, bora unafanya kitu ambacho ni halali, unajua? Kuna biashara unavyomgusia, kuna biashara za wash wash na vitu kama hizo. But mimi naambia watu kuwa easy come easy go. Mungu hawezi kubariki kwa kitu ambacho si cha halali. Kwa hivyo zidi kutia bidii kwa chenye unafanya, alafu weka Mungu kwanza. Mimi nimetaja Mungu sana. Mi Mungu chochote, kila kitu ambacho kimehappen kwa life yangu nimekiona kama miujiza kutoka kwa Mungu, unaelewa? Kwa hivyo omba sana na uamini, alafu na utie bidii. Kwa sababu Mungu hawezi kupigia simu akwambie niaje, unataka shilingi ngapi ya rent? Unaelewa? Hawezi kupigia. Kwa hivyo lazima ujitume ndiye akubariki through chenye unajituma.
Yeah.
Asante.
Definitely. Yeah, tumemaliza na msanii Swaggist Versatile ama Swaggist Versatile.
Yeah man.
Anafanya vizuri sana zaidi, lakini ningependa tuachie mziki moja inaitwa Controller ambaye amecollab na msanii Benzema, msanii ambaye anatoka kule Filipino ya Nairobi, samahani. Anafanya vizuri pia zaidi. Anyway, this is how we do kama kawaida. Call me the lyrical DJ at DJ Sweet K. Lakini pia ningependa nikimaliza kabisa kwa sababu ya muda haupo nasi, tukilikunja jamvi la kipindi cha kwetu, watching from Baringo ni Marcus Kiptoo. Asante sana mtu wangu, anasema msanii yuko na confidence ya hatari na pia anafurahia kwenye show. Na kuona sana Kerry Felix from Elgeyo, unasema Elgeyo Marakwet, tunasema salimia my classmate Swaggist. Allah!
Yeah.
Ulisoma na mtu anaitwa Kerry Felix, eh?
Yeah, huyo tulikuwa naye St. Charles Lwanga.
From Elgeyo, amesema from Elgeyo Marakwet. So St. Charles Lwanga, yes. Asanteni sana. Hello, hello, mambo vipi to you, asante sana. You, me, I, you, where you are, I hear me here, oya. Oya, oya, mambo vipi? Hajasema nani utokea wapi, inakuwa bora kusema we nani utokea kaunti gani, afu inakuwa bora zaidi. Anyway, nikimaliza na hello, hello pia, asante sana. Atupigiani masimu kwenye simu, alafu mwingine amesema anampatia 99%, yani bado moja tu agonge ndipo kabisa. Alafu watching live from Kirait ni Husda watching, anasema nini? Show iko juu sana sana. Salimia wasanii wote ambao wamekuwa ndani ya studio. That's good. Anasema wasanii wote wameweza kupiga tiki. Wanasema Waswahili, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami siku ya leo ndani ya siku ya Jumatano, it's an Afro Wednesday, nacheza muziki ya Kiafrika. Siwezi kosa kumpatia shukran ambaye ni mwelekezi wangu Timothy Kiptoo, ama ukipenda muite DJ 1GB, majina yetu ya matani hapa ndani ya studio. Na pia siwezi kosa kupatia wewe shukrani ambao unatazama show pale nyumbani, kuchukua muda wako kuanzia masaa mawili, muda wa saa 8 hadi sasa hivi kututizama. Lakini siwezi kosa pia kumpa msanii nafasi yake kuweza kupiga nyimbo ya Controller aweze kuperform. Kwa sasa tumemaliza, tukutane tena kesho Alhamisi. This is how we do. Call me DJ Sweet K.
Busy Baria, busy Baria, wo.
It's your boy MK on the beat.
Kama penzi safari, niko tayari nianze nawe.